Asante sana Felista Masai kutoka studio namba 1. Ni wakati mwingine mzuri mpendwa mtazamaji napokaribisha katika uchambuzi. Jina langu naitwa Azizi Hashim, studioni niko na Elvan Istambuli. Mada ambayo tutajadili leo ni kuhusu ziara ya Rais wa Zimbabwe nchini Tanzania Emmerson Mnangagwa ambaye amewasili leo na kupokelewa na mwenyeji wake Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa ziara ya siku mbili. Istambuli, Rais Mnangagwa ameshawasili nchini. Unazungumziaje ziara yake?
Ziara ya rais huyu ni mwendelezo tu wa uhusiano mzuri kati ya Zimbabwe na Tanzania. Zimbabwe, kwa taarifa wale ambao hawajui, ni kwamba wakati wanapigania uhuru, yani wanapigana na mkoloni wakati wa Mwingereza, bezi yao kubwa ilikuwa ni hapa Dar es Salaam. Ilikuwa hapa Dar es Salaam, walikuwa na ofisi pale opposite na Telephone House mjini, lakini kambi ya askari wao ilikuwa ni Bagamoyo pale Kaole, ambapo sasa hivi ni chuo cha kilimo Kaole. Kwa hiyo ndio ilikuwa kambi ya wapigania uhuru wa Zimbabwe, na atatumia nafasi hii kutembelea hicho chuo Rais Mnangagwa, na naamini kabisa kwamba hii yote hii ni katika kuimarisha ule urafiki uliopo kati ya Tanzania na Zimbabwe.
Katika ziara yake hii anategemea kutembelea maeneo gani na gani hapa nchini?
Kama alivyosema, anatembelea Kaole, chuo cha Kaole ambacho kilikuwa ni kambi yao ya askari wao enzi hizo wanapigania uhuru. Lakini baada ya hapo nafikiri atakuwa amemaliza ziara na anarudi kwao Zimbabwe.
Hali ya kisiasa nchini Zimbabwe. Siku chache zilizopita, mpendwa mtazamaji, huyu Rais Mnangagwa alinusurika katika shambulio ambalo lilitokea Bulawayo akiwa katika kampeni za uchaguzi. Lakini tunaambiwa kwamba tarehe 30 mwezi Julai mwaka huu wanafanya uchaguzi na Rais Mnangagwa ni miongoni mwa wagombea katika uchaguzi huo mkuu wa nchini Zimbabwe. Unazungumzaje hali ya kisiasa nchini Zimbabwe kwa sasa?
Hali ya kisiasa, uchumi wa Zimbabwe kama tunavyojua, kuna wakati uliporomoka, uliharibika, lakini tangu ameingia huyu rais naamini kabisa kwamba hali ya kisiasa kule sasa hivi ni shwari, licha ya juzi kulipuka bomu kwenye mkutano wake wa uchaguzi wa kampeni ya uchaguzi. Lakini niseme tu kwamba huyu rais ni rais ambaye kule Zimbabwe anapendwa kwa sababu aliwahi kuwa waziri wa ulinzi, aliwahi kuwa waziri wa usalama, aliwahi kuwa waziri wa nyumba, aliwahi kuwa waziri wa katiba na akawa makamu wa rais. Na wakati yuko makamu wa rais, yani makamu wa rais Robert Mugabe kuanzia mwaka 2014 mpaka 17, watu wengi walikuwa wanategemea kwamba huyu ndio atashika ile nafasi, lakini pakawa na figisu figisu fulani pale, huyu rais ikabidi aende Afrika Kusini, lakini yaliyotokea yakatokea, ikabidi aitwe ili aje aongoze nchi. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba ataongoza ile nchi vizuri, kwa sababu ni mtu ambaye anapendwa na ana uzoefu wa mambo ya serikali.
Ziara yake sasa Watanzania watafaidika nayo kivipi?
Watanzania tutegemee tu kwamba kwa sababu Zimbabwe uchumi ulikuwa umeporomoka na sasa unaimarika. Kuna zamani kuna madaktari wetu hapa, kuna baadhi ya madaktari walikuwa wanakwenda kule kufanya kazi, lakini na imani pia kwamba hata wao kuna watu wao hapa wanafanya kazi, na ndio maana kuna ubalozi wao hapa, ubalozi ambao unaimarisha hivyo vitu viwili, vitu vya ajira na uhusiano mwema kati ya nchi na nchi. Kwa hiyo tutafaidika tu, na ndio maana akaamua kutembelea hapa ili kuimarisha hayo mambo yote.
Asante sana Elvan Istambuli. Mpendwa mtazamaji, mpaka hapo tumefika mwisho. Mgeni yupo nchini kwetu, bila shaka atakirimiwa kwa sababu Tanzania ukarimu ni jadi yetu. Jina langu naitwa Aziz Hashim. Mpaka hapo hatuna la ziada na kurejesha studio namba 1 kwake Felista Masai kuweza kuhitimisha Global Habari. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.